Hii leo dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya saratani miongoni mwa watoto, hakujakuwa na hamasisho kwa umma kuhusu siku hii. Saratani ya lukimia na ile ya limfu ni miongoni mwa aina za saratani zinazoongoza nchini ambazo husababishwa zaidi na vinasaba vya familia na maambukizi ya mfumo wa kupumulia. Jijini Nairobi, masomo ya vijana wawili yalikatizwa ghafla baada ya kuugua saratani ya ubongo na ile ya umio mwaka jana.
Ilianza kama ugonjwa wa masikio, ilikuwa moja iko blocked. Sasa nikaanza kwenda hospitali, nikatumwa Lamu, nikatumwa Mombasa, Malindi, ndo mara mwisho sasa nikatumwa huku Nairobi.
Jane alianza shida last year ya kumwona shingo, tukaenda hospitali kadhaa, tuliambiwa kona nasopharyngeal. Hiyo ni pipe ya air na food.
Kwa watoto wengi, haswa vijana, inakuwa vigumu wao kukubali hali zao pindi wanapoambiwa wana saratani, wengi wao wakihofia unyanyapaa kutoka kwa wenzio.
Tukikaa chini na yeye anasema shule, shule, shule. Mambo yake, akili yake iko kwa shule na hataki kusomea hiyo shule yako, anataka kusomea shule ya boarding. Hataki kurudi kwao, anataka kusomea huku.
Hata hivyo, wataalamu wanasema kuwa watoto wana uwezekano mkubwa kutibiwa na kupona kuliko watu wazima.
The good thing is that the cure rate for childhood cancer is high compared to adulthood cancers. And therefore, if you are able to get these children when they're still in early stage of cancer, we can increase the cure rate to more than even 90%.
Wazazi vilevile wamehimizwa wao waangalifu kuhusu dalili za ugonjwa wa watoto, hasa wenye maambukizi ya sehemu ya kupumulia.
Immunity.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1.